Nimekuja kuwataarifu kwamba ninyi wachache mnaohusika mkatoe ng'ombe kwa hiari kule kwenye ile Ruaha National Park. Na kwa sababu nimegundua kutoka kuna athari kubwa, tumetoa siku 6 kuhakikisha kwamba mnawaswaga ng'ombe, mnawapeleka mliko watoa. Baada ya siku 6, wanajeshi, polisi, askari magereza, uhamiaji, migambo, wote watakuwa kule, na hapo mnaweza mkaona vizuri kitakachotokea. Kwa hiyo hilo ni tangazo la kwanza kwamba ng'ombe wote ndani ya siku 6 wao wamekwisha ondolewa. Lakini ndani ya siku 6 hizi vikosi vya wataalamu vitakuwa vinapita kutoa elimu kwa watu. Na hii elimu, kumbukeni, ni elimu ya 3 inatolewa, kama sio ya 4 au ya 5. Na hii itakuwa ni elimu ya mwisho na mwanzo. Kinyume na hapo hatutatoa elimu tena. Itakuwa ni makofi kutoa ng'ombe, na ndio elimu utaielewa huko. Nataka niwaonye, mkitaka kurusha mishale zitarushwa silaha na sitawatetea. Na hili mliandike hata waandishi wa habari vizuri. Mkirusha mishale, mkirogwa mkarusha mishale, zitafyatuka risasi. Kwa hiyo dawa yake ni kutii amri vizuri, kwenda kutoa ng'ombe ili waondoke kwenye hifadhi, mkalishe maeneo ambayo kuna manyasi mazuri.
Kauli yako ni nzuri kwa sababu ni ya Watanzania wote na sisi hatukatai kuisikiliza taarifa ya taifa. Maana wewe umekuja kwa ajili ya rais na wewe ndio kiongozi mkuu wa wilaya na mkoa. Kwa hiyo sisi katika wilaya ya Mbarali inabidi serikali iingie kwenye mitaa na vijiji kuangalia baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa ya wafugaji na yamechukuliwa na wakulima.
Kwa nini vijiji visitenge maeneo ya mifugo? Kwa sababu vijiji vimetenga maeneo ya mashamba, imetenga maeneo ya makaburi, imetenga eneo ya misitu ya vijiji. Inashindikana nini kutenga maeneo kwa ajili ya mifugo?